Mambo?
Poa.
Sorry, sijui naweza kupata fursa ya kuweza kuzungumza na wewe.
Sawa.
Uko eneo la makaburi, uogopi?
No. Nipo hapa nimetulia.
Okay. Unaonekana una stress za mapenzi sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Okay. Mimi ni mwanaume lijali, so nina hisia na wakati napita hivi na nilivyokuona kuna kitu nimehisi katika moyo wangu. Nisizunguke sana, yani nahisi wewe ndio yule mwanamke wa ndoto zangu, mwanamke ambaye huwa namuota. Yani kuna kitu nahisi katika moyo wangu.
Kitu gani hicho?
Nimetokea kukupenda sana sana sana, na sijui, yani sijui hata niseme nini ili mradi uweze kuelewa kama nimetokea kukupenda kwa kiasi hicho nachozungumza.
Nakupenda pia.
Labda utakuwa hujanielewa. Yaani kukupenda na kumaanisha mimi nakupenda kimapenzi, yani nahitaji kama uwe mpenzi wangu.
Yeah, mi pia nakuhitaji kimapenzi.
Sikutegemea kwa kweli. Unajua ni wanawake wachache wanaweza kumfikishia hisia zako na akakuelewa. Niseme kwanza asante. Mimi nadhani nipatie namba zako za simu ili mradi tuwe tunawasiliana.
Hapana. Mimi sina simu.
Sasa nikiwa nahitaji nikupate na kupata vipi?
Utakuwa unakuja hapa tena, utakuwa unanipata kwa wakati.
Mimi sihisi kama hii ni sehemu salama. Nadhani tu ungenielekeza nyumbani kwenu ili mradi niwe nakufuata kwenu.
Hapana. Hujajua tu. Hapa ni sehemu salama sana.
Sawa, basi nadhani tungeongozana nikusindikize nyumbani.
No. Unaweza tu kaenda. Mi bado niko hapa.
Sawa, I love you.
I love you too.
Naona muda wa mapishi, maandalizi kabisa.
Ndo wakati wenyewe huu. Lakini masaa 3 na wewe ni mgeni huku, ulikuwa wapi?
Nilikuwa natembea tembea hivi mtaani, nikaingia kwenye chochoro fulani hivi, nikapita mbele huko. Kuna sehemu nikapita hivi nikakuta makaburi wanapaita
Hapo Mzimuni.
Yeah. Mzimuni. Wakati napita ile sehemu nikamkuta msista fulani hivi amekaa. Kama kuna wanawake wazuri basi yule sister ni mzuri. Kama kuna wanawake wameumbika basi yule sister ameumbika. Kaka, kama Mungu tu akanambia, emu mfuate huyu mwanamke kisha mweleze hisia zako, atakuelewa. Basi nafsi yangu ikanyongea taratibu, nikamfuata. Nikamwambia, dada, habari? Safi. Samahani, naweza kuongea na wewe? Akaniambia okay, why not? Nikamwambia nimetokea kukupenda, so yani hivyo nimetokea kukupenda. Dada yule haraka haraka kuchelewa na nini, akaniambia mimi nakupenda pia. Nikamwambia dada yangu, labda umekosea, mimi sio kukupenda hivyo unavyodhani, mimi nimekupenda, nataka tuwe wapenzi kabisa, mahusiano. Akaniambia mimi mwenyewe nakupenda kabisa. Kwa hiyo bro, mimi sasa hivi unavyoniona hapa, nipo kwenye mahusiano, nina penzi, nimejaa mazima mazima, tipa tipa, sitoki, nimenasa mdogo wako kwenye penzi la yule mwanamke mrembo.
Hongera, lakini kuwa makini. Maana wanawake wa mjini wapo after money. Yaani hawezi kukupenda tu. Ataangalia hela zako, atatembea. Kwa hiyo kuwa makini.
Si kwa yule mwanamke. Yule mwanamke anavyoonekana si mwanamke wa pesa kabisa. Ni mwanamke fulani hivi, wife material. Yule sio mwanamke wa pesa. Mimi niko ndani bwana hivi naangalia TV kaka.
Sasa wewe una buku?
Yeah.
Utanunua samaki basi pale mtaa nyuma.
Baadaye basi kwanza niangalie TV hivi kaka.
Sawa.
Simida. Oh. Ulijuaje? Ulijuaje kama nitakuwa hapa muda huu?
Kwenye moyo wangu umetawala wewe tu. Nilijua tu kama muda huu utakuwa unahitaji uwepo wangu.
Nimezunguka kule kote, nimepita hivi. Nikasema ngoja kwanza nije kwa huku juu kwanza. Nikaja kama Mungu vile. Nimekuona.
Yeah. Mi pia nilikuwa nakuwaza wewe tu muda wote. Nimefurahi kuona uwepo wako.
Jana kuna ndoto nimeota. Nimeota na kuoa. Unakuwa mke wangu halali kabisa. Yaani kiukweli ni kwamba tu nakuwa na kufikiria sana, na kuwazia sana. Umetawala akili yangu.
Na vipi kuhusu mipango ya harusi yangu mimi na wewe?
Lakini ilikuwa ni ndoto.
Ina maana kama ni ndoto hujanipenda mimi?
Hapana, yani simaanishi hivyo. Yaani ni unajua masuala ya harusi ni swala la process, ni swala la linalohitaji muda. Mimi nadhani bado tuna muda ambapo tunahitaji muda.
Mapenzi bwana. Je, mapenzi ni upuuzi sana.
Yaani unaambiwa yeye asikii, haoni, ananipenda mpaka amepindukia. Yaani sijui hata nifananishe na nini. Sijawahi kukutana na mwanamke hata mimi mwenyewe nikapenda kiasi kile. Najihisi nakuwa chizi sasa.
Lakini mimi ningekuwa ni wewe, nafikiri ingekuwa mapema sana. Unajua wewe umetoka kijijini juzi tu, tayari umeshakuwa na mahusiano. Sidhani hata kama huyo mwanamke akitaka umhudumie sasa hivi utaanzia wapi.
Kuna msemo mmoja unasema hivi, mapenzi sio pesa. Mapenzi ni watu kupendana, kujaliana, kuoneana huruma. Yule mwanamke tangu mwanzo nilikwambia si mwanamke anayependa penda pesa. Ni mwanamke fulani hivi ambaye wife material kaka. Yaani nasubiria tu muda utakapofika nitamuoa. Na yeye mwenyewe ndo kitu anachokipenda. Kwanza ni mzuri. Mzuri.
Kwa hiyo umebahatika.
Ni miongoni mwa watu waliobahatika.
Nilijua tu kama ni wewe. Nimezunguka kukutafuta sana, nimehangaika sijakuona.
Nilikuwa nyumbani, kuna kazi nilikuwa nafanya.
Alafu kuna swali nilikuwa nataka nikuulize. Mbona huwa ubadilishi nguo?
Baby, tuachane na nguo, tuzungumze kuhusu mapenzi yetu.
Okay. Na siku zote unajua sijui hata jina lako, unaitwa nani?
Ah, jina langu naitwa Zinduna.
Zinduna.
Yeah.
Ni jina geni, sijaisikiaga hilo.
Ah, ni jina zuri sana, lina maana kubwa sana.
I love you.
Salama. Usitake kuniambia leo tena umetoka makaburini kuonana na wewe mpenzi wako.
Ni yeye, sasa unadhani nitakutana na nani mwingine?
Na kwa nini iwe makaburini na sio sehemu nyingine?
Ni kwa sababu ni sehemu ambayo ya kwanza tu tulipokutana mara ya kwanza, na isitoshe hana simu. Hivyo basi tumejiwekea ndo sehemu yetu ya mimi na yeye kuwa tunakutana.
Na labda unapafahamu kwao labda?
Yaani kaka, huyo mtoto nadhani hata wewe mwenyewe utakuwa unamjua. Kwa sababu ni mtoto fulani hivi, ana kimo cha kawaida, mweupe. Sasa lakini kuhusu hiyo kwao akunielekeza kwao ni wapi. Lakini kila siku zinavyozidi kwenda nazidi kumfahamu tu kiundani. Hata leo nimejua mpaka jina lake anaitwa nani.
Ah, anaitwa nani?
Anaitwa Zinduna.
Zinduna?
Eh, Zinduna vipi, unamfahamu?
Huyo Zinduna unayemzungumzia amefariki miaka 3 nyuma iliyopita.